Sikiliza wale watu waliokuwa wanahubiri masokoni, ningeligeuka na kuacha dhambi, ningeligeuka na kuacha mabaya, lakini sikujua mimi majira haya. Kati ya kitu kinachowaponza wanadamu ni kutojua nyakati na majira. Usipojua nyakati na majira utapotea vibaya mno. Biblia inatuambia Yesu alipofika Yerusalemu akaulilia ule mji, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti kama ungelijua ya kupasayo amani hata wewe, lakini haya yamefichwa mbele zako, yamefichwa. Zitakuja nyakati ambazo adui zako watakujengea boma, watakuzingira pande zote, wewe na watoto wako, hawatakuacha hata kidogo. Lakini hawakusikiliza. Wakati Mungu anaonya wanadamu hawasikilizi, wanafunga masikio yao, hawataki hata kusikiliza kinachoendelea. Angalia dhambi ya pili, dhambi ya pili ambayo ni mbaya mno, inafanya Mungu aipe kisogo dunia, awape kisogo watu. Angalia mabinti leo, angalia mabinti wanaotamba baani, angalia mabinti wanaojiuza kwenye magesti, angalia umri wao, utashangaa. Kitoto cha miaka 8, 9, 10 mpaka 14 kinajua wanaume chungu nzima. Kitoto cha form 1 ukiambii chochote, kitoto cha darasa la 7 ukiambii chochote. Hii ni kiashiria ya kwamba maovu ya mwanadamu ni mengi, maovu ni mengi sana, na kizazi kimepotoka. Biblia inasema kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, hiki ni kizazi cha uzinzi. Kila mmoja ni mtamanifu. Huyu anatamani mwanamke yule, huyu anatamani mwanaume yule, huyu anaoa, anaachika, anaacha, anaoa, anaacha, anaoa. Yaani ni kizazi ambacho ni kuoa ni kuacha, ni kuolewa ni kuachika, ni kuoa, yani mpaka mwisho wa maisha. Ndio hayo maisha. Tunataka tukwambie staili ya maisha kama hayo, sahau kwa bali ya mbingu, sahau hata kama kiongozi wako wa dini atakufariji, ni kwa sababu natoa sadaka yake, ni kwa sababu natoa fungu la 10. Nisikilize, wako watumishi wa aina mbili. Wako watumishi ambao unawapelekea sadaka zao na mafungu ya 10, lakini wako watumishi ambao sisi tunakuja kukuhubiria tena hata pengine hatusipotoa sadaka, kwa sababu sisi tumeamuliwa ole wako usipohubiri injili. Kwa hiyo tutapeleka tu injili, tutapeleka hata kwa miguu, kuambia watu ya kwamba maisha waliochagua ni mabaya, kifa katika hali hiyo, ni mabaya kifa katika hali hiyo. Ni aheri akageuka akamrudia Mungu na kuachana na maisha staili hiyo. Ndio maana utaangalia maisha ya mwanadamu leo, miaka yao inafupizwa, miaka ya wanadamu kuishi inafupizwa. Angalia sasa mpango wa adui, mpango wa shetani anavyoharibu miaka ya watu. Anaharibu miaka ya watu kwa nini? Kwa sababu kizazi leo, nataka nikwambie sasa hivi wazee watakuwa adimu. Ni miaka michache tu wazee watakuwa wanatafutwa, watakuwa ni adimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kizazi hiki hakitaki kabisa kutembea katika unyofu, hakitaki kutembea katika njia ya Bwana. Ni kizazi ambacho wazee wanalia, wamama wanalia, watoto wanalia, watoto wao watulii nyumbani, watoto wanashinda huko kwenye magesti, watoto wanashinda kwenye baa. Katoto kanatembea kama kupigia mlege mpaka humu, kakijana kampigia mlege mpaka humu, afu kanatembea kimjini mjini, unakuta kabinti kama kupigia kimini mpaka humu, alafu kanatembea kwa raha zake. Ni kizazi ambacho hakitaki kusikia, hakitaki, kinasema tunakwenda na wakati. Kwani kizazi kinachokwenda na wakati ni kizazi ambacho leo hii hakipendi kuvaa nguo, hakipendi kabisa. Hongera wewe angalau Kigoma, ninaona unavaa angalau hata na manguo marefu, lakini utaenda sehemu utashangaa. Ni kizazi ambacho kwanza hakitaki nguo zake chenyewe. Wanawake hawapendi sana kuvaa sketi, hawapendi kuvaa magauni, wamechagua wanavaa suruali za kiume, ambao wanaambiwa kwamba kuna suruali za kike. Kwa hiyo wanavaa suruali ili ziwachole vizuri, zinapowachora vizuri wanatembea, wanakonyesha na maumbo yao, ila hawajui ya kwamba kupitia mavazi yao shetani amewakamata, amewapeleka kuzimu bila wao kujua. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kimekataa unyofu na usafi wa Kristo. Jambo la tatu, shetani ameweka mpango mbaya sana kupitia Wanawake, mwanamke ulioko hapa nisikilize kwa sikio la ndani kabisa. Shetani ana mkakati mbaya sana kwa wanawake. Angalia shetani alichokifanya. Anajua kabisa wanawake ni uzao. Kwa shetani amekuletea vitu vingi sana vinaitwa vizuia mimba. Nisikilize vizuri, raia wa mbinguni, ninasema vinaitwa vizuia mimba. Amekuletea P2, amekuletea vipandikizi, amekuletea sindano, amekuletea vitu vingi sana ambazo leo hii vinaitwa vya kisayansi ambavyo leo hii tunavitumia. Na ndio maana utaangalia mwanamke unaotumia hapa ni shahidi, unanisikiliza. Utaangalia namna ambavyo mwili wako una testi unapovitumia. Utaangalia namna ambavyo mwanamke anavyovitumia anapoacha, anavyo breed mfululizo, namna ambavyo wengine wanaumwa kansa, wengine wanaumwa matumbo, wengine miili yao inabadilika. Alikuwa mwembamba anakuwa bonge, alikuwa asumbuliwa anaanza kusumbuliwa. Ni kwa sababu ya mpango wa adui, kwa sababu ya mpango wa shetani kukipoteza hichi kizazi, kuwapoteza wanawake, kuharibu uzao.